Haya. Asante. Na imani umejaza kikamilifu. Basi na sisi tunakiri kupokea, lakini katika kupokea pia lazima usaini kuonesha kwamba umenikabidhi. Kwa hiyo nataka nikupe fomu hapa ili kuonesha kwamba umerudisha fomu yako.
Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kusukuma utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tuliipanga mwaka 2015 na kwa bahati mbaya ama kwa namna moja ama nyingine haikuweza kukamilika kwa wakati. Kwa hivyo ninaona kwamba bado miradi ile inahitaji msukumo wangu, lakini pia mimi ndo kwanza nimetimiza umri wa miaka 45 na nimekuwa mbunge kwa vipindi viwili mfululizo. Awamu ya kwanza nilikuwa mbunge wa jimbo la Nzega na sasa hivi nimekuwa mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini, na ninaomba kipindi cha pili kwenye jimbo la Nzega Vijijini ili niweze kuendelea kuwawakilisha wananchi wenzangu wa jimbo la Nzega Vijijini kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi tulizofanya kiukweli ni nyingi, siwezi kuzieleza zote hapa, lakini kubwa ambayo ni ya kupigiwa mfano na ambayo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli ni mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Zaidi ya shilingi bilioni 600 zimetumika kuleta maji kutoka Ziwa Victoria kuyafikisha hapa Nzega, jirani zetu wa Bukene, kupeleka Tabora, Uyui, lakini pia pamoja na wilaya ya Igunga. Bila shaka kila mtu kwenye nchi yetu anafahamu harakati nilizozifanya kipindi changu cha kwanza cha ubunge kuweza kuwaondoa mabeberu wa kampuni ya uchimbaji madini ya Resolute iliyokuwepo pale, ambayo ilikuwa inachimba dhahabu bila kuleta faida yoyote ile kwa wananchi wa wilaya Nzega, ambapo tuliwadai, tukaandamana, tukapambana nao mpaka tukapata bilioni zaidi ya 2.3, lakini pia wakaweza kukamilisha baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo kituo cha afya cha Lusu na shule ya Hamza Azizi. Lakini pia tuliendelea kuwadai, bahati mbaya wamekimbia, hawapatikani tena. Nafikiri kampuni ile imeondoka hapa nchini, ila kimsingi tulipoweza kuwazuia wasitanue ule mgodi, lile eneo ambalo walikuwa watanue, sasa hivi tumefanikiwa kugawa vitalu vidogo vidogo na tumewapa wachimbaji wadogo wadogo. Tunawashukuru wenzetu wa Wizara ya Madini kwa kuwezesha hilo. Leo hii ninavyozungumza hapa, pale Lusu pamechangamka vibaya sana na Nzega nzima imechangamka kiuchumi kutokana tu na uwepo wa ule mgodi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana kiuchumi, na mambo haya yote haya tumeyafanya kwa kweli toka kipindi changu cha kwanza nimekuwa mbunge mwaka 2010 mpaka leo, na ninaona kwamba bado nina nguvu za kutosha. Kama nilivyosema awali, ndio kwanza kumekucha, na miaka 45 tu, kijana mdogo kabisa. Na kwa maana hiyo ninajiona ninaweza kuendelea kushiriki katika kutia chachu ukuaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia kuchangamsha maendeleo ya Nzega yetu. Nikisema leo sigombei, watu wengi watasikitika kwa sababu wengi wamekuwa wakitarajia mimi kama mbunge wao niwasaidie kufikia malengo yao. Kwa hivyo kuna kundi kubwa liko nyuma yangu na najihisi ni mwenye deni la kuendelea kuwatumikia watu ambao wameniamini kwa muda mrefu na wakanipa nafasi ya kuwa kiongozi wao, kuwa mwakilishi wao, na hatimaye tukafanya mambo mengi kwa pamoja. Na hata leo naweza nikasema siwezi kuwa na mpinzani mkali wa kutishia kiti changu, kwa sababu kazi tuliyofanya ni kubwa, inaonekana na sio ya kutafuta, yani ni kazi inayoonekana.